Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul a'izza. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tumekutana tena katika viwanja hivi katika hali ya kuendelea kujuzana na kupeana darsa mbalimbali. Nitazungumzia sabat alamat, alama saba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mja wake kama ya kumuonyesha ishara kwamba ajali yake imekaribia ama kifo chake kimekaribia. Hizo alama saba ukiziona, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi jua kad iktaraba ajaluka, hakika ajali yako ama kifo chako kimekaribia. Na alama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa yule anayempendelea katika waja wake, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampendelea katika waja wake ambaye ni mwema, biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala ataziona hizo alama. Ni ishara ambazo anaziona muda mchache kabla ya kuondoka kwake, bimaana yaweza kuwa miezi 6 ama yaweza kuwa miezi 3 ama yaweza kuwa miezi 2. Na hizi ishara Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitoa maalum kwa waja wake wema kwa ajili waendelee kutubia na waendelee kufanya istighfar, na ili waweze kuondoka hapa duniani hawana dhambi hata moja. Allah anataka kuwatoharisha kwa njia kama hiyo, anawapa ishara ambazo itawajulisha wao tayari muda wa kuondoka duniani umeshafika, ili waweze kujiandaa na safari ya akhera kabla, na waweze kutubia kabla madaftari yao hayajafungwa na kuanza hesabu zao. Naam, twende pamoja nami mpaka mwisho wa darsa hii ili uweze kupata faida na kuzijua ni alama saba zipi hizo. Ukiziona basi ujue ajali yako imekaribia ama kifo chako kimekaribia. Alama namba moja, an tuhibba liqaa Allahi jalla jalalu, ni kupenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ikiwa ikifika pahala wewe una hali inakusukuma kwamba wapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapenda ukutane na Allah Jalla Jalalu, hali hiyo ikawa inakutokea na mara nyingine ukawa unajitenga kwa kufanya ibada mbalimbali na kuepukana na majalisi ambazo sio nzuri, na ukajikuta roho yako na moyo wako kwa ujumla na akili yako inakupelekea na tamani kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Izza, Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi ukiona hali hiyo inakuijia, unapenda unataka kukutana na Allah Jalla Jalalu, ujue hiyo ni rahma kutoka kwa Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu anakupatia ili uweze kujiandaa kwa ajili ya kukutana naye na uweze kufanya toba na istighfari mbalimbali. Hiyo ni alama ya kwanza. Lakini tukumbuke katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, yule atakayependa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Allah Jalla Jalalu anapenda kukutana naye. Dalili nambari 2, almaradhu shadidu almufajaa kad yakun alama. Lakini pia alama nambari 2 ni kupatwa na maradhi makali sana, ukapatwa na maradhi ambayo ni shadid, mazito, ukapatwa na maradhi yaliyokuwa mazito ambayo ni ya ghafla, basi hii pia ni moja ya alama. Lakini si kila maradhi ya ghafla kwamba ni alama kwamba kifo chako kimekaribia. Hapana. Ukiona umepewa maradhi ya ghafla, yani hata mwanzo wake haujulikani, umepata tu maradhi ya ghafla, hali ya kuwa maradhi yale yakakupelekea pengine ukakaa kitandani ama ukalazwa hospitali kwa muda wa masiku kadhaa, basi hiyo pia ni alama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakia kheri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja za hadithi zake anasema kwamba Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja wake hapa duniani anampa mtihani, ule mtihani kwamba mtihani wa maradhi na mitihani mingine, ili iwe ni kifutio na kumtoharisha yule mja ili aondoke duniani hana dhambi hata moja. Sasa ukiona uko katika hali hiyo, Maradhi hayajulikani ni maradhi gani, lakini unakuwa na maradhi makali sana, na huku moyo wako unamkumbuka Allah jalla jalalu kwa tauba na istighfar. Basi hiyo pia ni dalili miongoni mwa dalili ama ishara Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbusha uweze kufanya istighfar, uweze kufanya tauba. Na ni wangapi ndugu zangu katika imani waliopewa maradhi kama hayo na wakafanya toba na wakaondoka duniani hali ya kuwa wallahi wametamka shahada, mwisho wa maneno yao yakawa ni shahada biidhnillahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote atakayekuwa maneno yake mwisho ni la ilaha illa Allah ameingia peponi. Hiyo ni alama nambari 2. Lakini na alama nambari 3, arru'yatul mutakarriratu bil mauti, ni kuota ndoto mfululizo mara kwa mara zinazohusiana na kifo. Lakini wakati mwingine yule mhusika ana kaditara, unaweza ukaota katika usingizi wako yughsalu, unaoshwa, lakini pia unaweza ukaota unazikwa, unaota vitu kama hivi. Lakini pia unaweza kuona watu wanakusanyika, unaona watu wanakusanyika, mkusanyiko ule unakuhusu wewe. Lakini pia wakati mwingine unaota unakafiniwa na watu. Lakini pia wakati mwingine wanasu yatakallamuna bilughati alwada, na wale watu waliokusanyika katika maeneo yale wanaongea lugha ya kukuaga wewe. Basi ukiona hizi ndoto zinajirudia rudia, wallahi hiyo ni dalili, ni alama, ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kadidana ajaluka, ajali yako imekaribia, muda wa kuiaga dunia na kuacha kila kilichopo katika dunia hii, mali zako, ndugu zako, watoto wako, watu wa karibu, marafiki na jamaa na kila kitu, muda wake umekaribia. Kwa hivyo kinachotakiwa istaid, jiandae kufanya istighfari, toba, na kufanya msamaha na kufanya amalu as-salih. Hiyo ni dalili miongoni mwa dalili kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini alama nambari 4, al-ish'aru bidhikin fi sadr, kuhisi dhiki katika kifua. Yani unaweza ukashangaa tu kifua kinakubana, lakini wallahi la bisababi almarad, si kwa sababu eti ya maradhi, la, hapana. Utaweza kupelekwa hospitali ukapimwa, hauna maradhi yoyote, hakuna chochote kinachokusumbua, labda chanzo chake ni maradhi, hakuna, bali unasikia tu dhiki katika kifua, na dhiki ile mpaka inapelekea washindwa kula vizuri, chakula hakipiti vizuri. Lakini pia yaweza kuwa ukawa unahisi maumivu makali hakadha, kifua kimebana. Wallahi, basi jua hiyo ni dalili miongoni mwa dalili kwamba ajali yako ama kifo chako kimekaribia. Na dalili hii ndugu yangu ilishawahi kumtokea mtu wangu wa karibu sana. Nakumbuka siku hiyo nimekwenda kumtizama hospitali, aliniambia, shekhe, najisikia kifua kimebana, kuna kitu kipo kifuani, hata chakula nashindwa, chakula kinapita kwa tabu shekhe wangu. Wallahi yule mtu alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemchukua. Kwa hivyo ukiona dalili hii iwe kwako au kwa ndugu yako, kwa mtu wako karibu, basi jua hiyo pia ni dalili, ni ishara kwamba ajali imekaribia. Pengine hiyo ndio maandalizi ya roho yako kutolewa. Hiyo ni alama nambari 4. Lakini alama nambari 5, taudi'il ahibba duna shu'ur bitariqatin ghariba. Ndugu zangu, dalili hii ya nambari 5, unakuta mtu anawaaga wale vipenzi vyake, anawaaga na bila yeye kujua kwa nini anawaaga. Anawaaga kwa njia ya ajabu sana, kwa njia ambayo haieleweki kabisa. Yani yaweza kuwa mtu labda akakwambia, shekhe wangu, labda ni rafiki yako, akakwambia, ndugu yangu, mimi nakupenda sana shekhe wangu, lakini hivi karibuni ndugu yangu mimi nitaondoka na sitarejea tena, hutaniona tena, maneno kama haya. Au labda bana, mimi nataka kusafiri, lakini safari yangu hiyo nitasafiri na hutaniona tena katika maisha, yani katika milele na milele, hautaniona katun abadan. Anaaga kwa njia hiyo kwa watu wake wa karibu anaowapenda, na anafanya vile wallahi, wakati yeye hajihisi, anakuwa haisi nini anachokifanya, anajikuta ule ni msukumo ambao anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tayari dalili za kuondoka kwake kuiaga dunia umeshafika. Na wakati mwingine akikaa akifikiria, kwa nini nimemwambia fulani maneno yale? Kwa hivyo sasa ukiona hizo dalili, iwe ni wewe, uwe ni mtu awe ni mtu wako karibu, basi jua dalili za kuondoka imefika. Mtu anaaga anakwambia, mimi naondoka jamani, muda sio mrefu nitaondoka na sitarudi tena, hamtaniona tena katika maisha yenu. Hakadha yanakuwa maneno kama hayo na mfano wa hayo. Sasa ukiona hizo dalili, basi ujue tayari dana ajaluka, ajali yako ama kifo kimekaribia, wala hakipo mbali. Alama nambari 6 inayokujulisha kwamba wewe kifo chako kimekaribia, kathratu dhikri lmauti washuur anna nihayati kad qaruba, ni kufikiria sana umauti, yani ile picha ya umauti inakuijia muda wote katika uso wako, unawaza kufa muda wote, lakini pia na kuhisi kwamba nihaya, mwisho wa maisha yako umekaribia. Hali hii ikikutokea ndugu yangu katika imani, ukiona tu ghafla unaanza kufikiria mauti sana, unaanza kufikiria kwamba mwisho wangu wa kuishi duniani umeshafika mwisho, basi hiyo ni dalili kwamba ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa ilham ili uweze kutubia na kufanya istighfar, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi hizi wanapewa wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao anawapenda na wenye kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Hii ni ishara unapewa mapema ili uweze kurekebisha pale ulipokosea, ili uweze kuunga udugu, ili uweze kufanya ibadatin salih, ili uweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni alama pia miongoni mwa alama kwamba ajali yako imekaribia ama kifo kimekaribia. Lakini alama nambari 7 na ya mwisho, sima'u nidaul qarib wa yara ma la yarahu al-akhirin. La kwanza, unakuwa unasikia nida, sauti zinakuita ama zinakuelekeza jambo fulani, sauti za karibu ambazo zinakuelekeza jambo fulani, lakini pia wakati mwingine kuona mambo ambayo watu wa karibu yako hawaoni. Kusikia yasmau ahadun min la yasmau ahadun min hauli, isma an-nida, kusikia vitu vinakuita ama sauti zinakuita ama zinakuelekeza jambo fulani, au unaona matukio fulani ambayo watu wa pale karibu hawawezi kuona, na hata ukiwauliza watasema wao hawaoni kitu chochote. Kwa mfano, ka an yara malaikatun bidhul wujuh, kuona viumbe wana nyuso nyeupe na wazuri, haoni malaika. Almalaik, waona malaika wenye nyuso nyeupe na nzuri. Lakini pia kusikia nidaun qarib la yasmu ahada min hauli, kusikia sauti zinamuelekeza ama zinamzungumzisha, lakini wale waliomzunguka pale alipo hawasikii chochote, wallahi hawasikii chochote. Birrahil, sauti zenyewe zinamwambia yaduuhu birrahil, zinamwambia muda wa kuondoka umefika, muda wa kuacha dunia umefika. Anasikia sauti kama hizi zinamwambia hizi ni sauti za malaikatur rahman. Allah subhanahu wa ta'ala anampa taarifa mja wake mapema ili aweze kujiandaa kwa safari yake kabla daftari lake la mema yake halijafungwa na kabla hesabu yake haijaanza kuhesabiwa. Anatakiwa Mwenyezi Mungu anampa taarifa mapema ili aweze kurekebisha kwa haraka, aweze kutubia na aweze kuwa sawa, ili Mwenyezi Mungu ampokee aliyekuwa hana dhambi hata moja. Lakini pia wahadha kulluhu minal mu'minin, haya yote ndugu zangu, haya yanatokea ni kwa wale vipenzi vya Allah, wale waumini, wale wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Wallahi dalili hizi hatoziona yule ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna abwaba kulli shay hatta idha farihu akhadhnahum baghtatan wa hum mublisun. Allah anasema hii ni kanuni yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalla. Anasema wale ambao wamemsahau Allah Tabaraka wa Taala, wamesahau maagizo Mwenyezi Mungu, wakaishi duniani wanavyotaka wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawafungulia milango ya kila kitu. Afatahna abwaba kulla shay, wanapata mapesa, wanakuwa matajiri, wanaishi wanavyotaka katika dunia hii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma akhadhnahum hatta idha farihu, mpaka wanafurahi, wanaona maisha ndiyo haya, sisi ndio vipenzi vya Allah, tunapewa riziki bwana. Kumbe wallahi hakuna, hiyo ni istidraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Thumma akhadhnahum baghtata, kisha tunawachukua kwa ghafla, hali ya kuwa wao hawajui na wameghafilika na hawana chochote walichokitanguliza mbele ya Allah jalla jalalu. Huo ndo utaratibu wa Allah. Yule ambaye ni mbaya, yule ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi kifo chake kinakuwa ni ghafla baghtatan, na hajajiandaa chochote, na kifo chake kinakuwa ni kibaya. Lakini waja wa Allah, Mwenyezi Mungu anawapenyeshea ishara, anawapa taratibu, anawapa taarifa ili waweze kujiandaa na waweze kufanyia toba, ili Mwenyezi Mungu atakuwatoharisha kabisa duniani. Wakienda kule, wallahi hawana makosa hata kidogo. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hizi ndio alama saba. Ukiziona zipo kwako au kwa ndugu yako, basi tambua wallahi ajali imekaribia, kifo kimekaribia. Yatakikana kutubia na kufanya istighfari kwa Allah tabaraka wa taala na kutamka shahada kwa haraka zaidi, ili na kuomba Mwenyezi Mungu akujalie utamke shahada biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam wama alaina illa albala wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.